Obviously, we know the qualities of this team. We know we have a plan, of course. I think, with this kind of team, you need to be very careful because they can give you some problems offensively and defensively. So you need to find a balance in this kind of game. You need to find a balance, the good balance about how to attack and how to defend, you see. So it's not an easy exercise, but it's something good because maybe this is the kind of game we will meet in the future. And like I said before, it's really interesting to play Coastal Union because this team has a lot of quality, can give you problems that you have to solve, the bench, but also the players, because they need to have more autonomy on the pitch, to understand the situation in front of them, and to find the answer. So that's why we are happy to play this game, and this is the first goal, semi-final, and of course because behind there's a possibility to play a final and maybe to win this competition. We have Bajana, Alassane, Ali Ahamada, Navarro, I think, yeah, and Yaya, of course, who make a surgery. I think that's all for the moment. Actually, for the rest, everybody is okay, ready to play. So that's a good point. But not all of them, but soon some will come back and it will add quality to the squad.
Haya, ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamewataja hapo. Nilimuuliza kama kuna majeruhi yoyote, kwa hiyo hao waliowataja ndio wachezaji ambao wako injured. Coach, have a good luck.
Thank you very much, Sam.
Kwanza niweze kuwasalimu waandishi wa habari, habari za muda huu. Pili, niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha visiwani huku salama, tumeweza kusafiri safari hiyo kwa nzuri sana. Tatu, niweze kutoa mrejesho wa wachezaji wenzangu niliowacha kambini. Wachezaji wenzangu wako salama kabisa, wako salama salimini. Tumeweza kupata maandalizi mazuri kuelekea msimu huu ambao tuliweza kupata session nzuri sana za walimu wetu za kujiandaa na kuelekea kwenye kuianza ngao ya jamii, tukicheza mchezo wetu siku ya kesho na Coast. Timu kama timu kwa ujumla, kila mchezaji yupo na morali nzuri, tukitoka kupata mchezo mzuri wa kujipima kuendana na huu mchezo tunaenda kucheza kesho. Kutoka Rwanda tumecheza vizuri na tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa mchezo ule tunaweza kuwa na morali nzuri kupelekea ushindi katika mchezo wa kesho. Kwanza niweze kushukuru uongozi wa Azam FC kwa maana wameweza kuasisi vizuri. Wachezaji ambao wamewaleta ni wachezaji ambao wana quality nzuri na waliangalia mapungufu ambayo tuliokuwa nayo, nini wakiongeze katika timu, wameweza kuassess vizuri, na wachezaji tuliokuwa nao ukiwaangalia ni wachezaji wazuri wenye profile kubwa ambao ni wanatupa vitu vingi sana tuwapo mazoezini, na hata katika baadhi ya mechi kuna waliojaribu kuonekana wakishika haraka vitu vya walimu wetu, walau sio vyote, kwa maana ni muda mchache sana kwa mchezaji kukopi vitu vyote. Mimi naamini kwa sisi ambao tuliokuwepo kwa msimu uliopita tunaweza kuwapa ushirikiano kwa vile ambavyo vitakavyosaulika, na wao pia wana mazuri yao ambao tunaweza kuyachukua. Kwa hiyo ninaamini tutaweza kutengeneza timu nzuri sana, kwa maana tumepata wachezaji wazuri pia. Na kwanza ni kiri tuna deni kubwa katika nchi tuliyopo wa uhaba wa kukusanya mataji, na mimi ninaamini tupo kwenye njia nzuri, kwa maana tupo kwenye njia nzuri ambayo tulioanza msimu uliopita. Tumekuwa na kipindi kizuri sana ambacho project tuliyokuwa nayo nini imeanza kufanya kazi. Mimi naamini kwa project ile ya viongozi wetu kwa kushirikiana na walimu wetu kupitia wachezaji wetu, mimi ninaamini kwa project ile tunaweza tukafanya kitu, na tukilinganisha tupo katika huu msimu ndio tunaenda kuanza siku ya kesho. Ninaamini effort kubwa tutaweka siku ya kesho kuanza kuendelea kutoa mataji, tukianza na taji hili lililokuwepo mbeleni yetu. Tutacheza mchezo huu hapa Coast, tutajitoa kadri ya uwezo wetu tuweze kuvuka kwanza katika hii hapa round tuliokuwepo ya nusu final, then tutamwangalia huyo tutakayekutana naye mbele.
Mimi ninaamini kila mchezaji ataweza kutoa 100% kwa ajili ya kulitetea hili hapa kombe. Inabidi tulichukue kwa msimu huu tukianza na kombe hili na tutajipanga kwa makombe mengine yafuatayo.